Tunapata vitu adimu. Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Roho Mtakatifu huwezi kumpata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Uzima wa milele huwezi kupata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Hekima ya kweli kama ya Solomoni huwezi kuipata, bali ni kwa Yesu. Ulinzi wa bure kama wa malaika huwezi kupata, bali ni kwa Yesu. Uzima wa bure huwezi kupata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Uzima wa milele huwezi kupata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Ulinzi wa malaika huwezi kupata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Amani ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Furaha ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Amani ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Twende namna hiyo, twende, twende. Tunapata vitu adimu, twende.
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Wapendwa kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Wapendwa kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Wapendwa kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Wapendwa kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Jamani, kwa Yesu,
Tunapata vitu adimu.
Wamama wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Wababa wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Vijana wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Wadada wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Watumishi wa Mungu huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Wahubiri wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Wainjilisti wazuri huwezi kuwapata mahali popote, bali ni kwa Yesu. Tunapata vitu adimu, tunapata vitu adimu, tunapata vitu adimu. Twende, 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 twende. Wenye vitambaa mkononi, twende namna hiyo. Hey! Twende, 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 twende. Ai, wamama, unaona walio kwa Yesu hawazeeki Bwana, kila wakati wao ni vijana tu. Wababa nao walio kwa Yesu hawazeeki, kila wakati ni vijana tu, wanazidi kung'arang'ara. Yes, twende namna hiyo. Hey, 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 hey. Paulo na Sila gerezani Mbona wamekuwa wanne? Unaona namna hiyo? Kitu adimu. Bwana Yesu alishusha kitu adimu kikapoza ule moto, wakaanza kutembea wakirukaruka na kucheza. Twende namna hiyo. Twende. Kitu adimu, twende namna hiyo. Tunapata vitu adimu.
Tunapata vitu adimu.
Uzima wa milele jamani, Furaha ya ajabu jamani,
Tunapata vitu adimu. Tunapata vitu adimu.
Uzima wa milele jamani,
Tunapata vitu adimu.
Amani ya kweli jamani,
Tunapata vitu adimu.
Ulinzi wa malaika jamani, Uzima wa milele jamani,
Tunapata vitu adimu. Tunapata vitu adimu.
Vitu adimu jamani,
Tunapata vitu adimu.
Faraja ya ajabu jamani,
Tunapata vitu adimu.
Amani ya kweli jamani, Upako wa ajabu jamani,
Tunapata vitu adimu. Tunapata vitu adimu.
Na wa mponyaji jamani,
Oya wewe bado ungetulia kule unalia.
Tunapata vitu adimu.
Oh, kwa Yesu,
Ah, ndo kazikalia afu nakuja.
oh, kwa Yesu.
Tutoke tuende wapi?
Tutoke tuende wapi?
Kwa Yesu tumefika.
Kwa Yesu tumefika.
Tutoke tuende wapi?
Jamani tuende wapi?
Kwa Yesu tumefika.
Hapa tumetia nanga.
Tutoke tuende wapi?
Hatuwezi kuondoka.
Kwa Yesu tumefika.
Kwake kuna uzima.
Tutoke tuende wapi?
Kwake kuna furaha.
Kwa Yesu tumefika.
Nasema kwake tumefika. Oh, tumefika. Kwake kuna vinono jamani. Kwa Yesu kuna vinono. Uje uone kwake. Ndugu yangu karibu. Hey.
Kwake kuna vinono.
Kwake kuna vinono.
Kwake kuna vinono.
Jamani muje muone.
Kwake kuna vinono.
Jamani muje muone.
Kwake kuna vinono.
Kuna vinono, kuna vinono, kuna vinono.
Kwake kuna vinono.
Kuna vinono, kuna vinono wapendwa.
Kuna vinono.
Kwake kuna uzima.
Kwake kuna vinono.
Kwake kuna vinono.
Kwake kuna vinono.
Tunasema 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 kuna vinono.
Yaliyobaki ni magumu, Yesu ananipigania. Aliyotenda ni magumu, Yesu ananipigania.
Nenda kacheze kule.
Nawaona malaika wake Mungu wako hapa leo, naliona jeshi lake Mungu liko hapa leo, Madhabahu za shetani lazima zivunjike. Serikali ya mbinguni ikifika mahali lazima watu wafunguliwe. Serikali ya mbinguni ikifika mahali, madhabahu za shetani lazima zivunjike. Hata leo hii serikali ya mbinguni iko hapa leo, lazima ufunguliwe. Hata leo hii serikali ya mbinguni iko hapa leo, lazima uokolewe. Hata leo hii serikali ya mbinguni iko hapa leo, ili ufunguliwe. Hata kama wanadamu wanasema utakufa, serikali ya mbinguni inasema utapona. Hata kama wanadamu wameshindwa tatizo lako, serikali ya mbinguni italitatua. Hata kama shida zako zimeshindikana, serikali ya mbinguni itazimaliza. Hata kama matatizo yamekusumbua, serikali ya mbinguni itayamaliza. Kuwa na imani leo hii, kuwa na imani, amini Mungu atafanya. Kuwa na imani leo hii, kuwa na imani, Mungu atakufungua. Hey, amekuja, amekuja serikali yake. Hey, huyu ni Mungu wa mbinguni, ni Mungu mwenye huruma. Amekuja, hey, na serikali yake. Amekuja, huyu ni Mungu wa mbinguni. Sema amekuja, amekuja, amekuja na serikali yake. Mwenye huruma, huyu ni Mungu wa mbinguni. Ametuhurumia, amekuja, sema amekuja, serikali yake. Huyu ni Mungu wa mbinguni.
Vigelegele na makofi kwa Yesu hiyo.
Miujiza leo itakuwa waziwazi, watu watafunguliwa leo waziwazi, leo utafunguliwa waziwazi, viwete watatembea leo waziwazi, viziwi watasikia leo waziwazi, mambo leo yatakuwa waziwazi, miujiza itakuwa leo waziwazi, watu watafunguliwa leo waziwazi. Iye amekuja, amekuja na serikali yake, amekuja, huyu ni Mungu wa mbinguni, kutufuta machozi, amekuja, amekuja na serikali yake, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wa mbinguni, kututua mizigo, amekuja, amekuja na serikali yake, huyu ni Mungu wa mbinguni, matatizo yaondoke, amekuja, amekuja na serikali yake, huyu ni Mungu wa mbinguni, amekuja tuokoe, amekuja, amekuja na serikali yake, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wa mbinguni, ametuhurumia, amekuja, amekuja na serikali yake, huyu ni Mungu wa mbinguni. Jamani tufurahi, Wewe mwenyewe ili wakucheke. Waliweka mahilizi kwenye duka lako, ufilisike, uitwe masikini. Wakaleta vikwazo kwenye nyumba yako, usielewane na ndugu zako. Wakaweka mipango wakuweke sehemu mbaya, ili ushinde uwe kama wao. Sasa leo waone hao, ndo wao hao
Wanatetemeka, wanatetemeka, wanatetemeka wabaya hao.
wanate te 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 wanate te te te
Wanatetemeka, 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 wanatetemeka,
waone hao, ndo wao hao, wachawi hao, wazinzi hao, wanate te te te
wanatetemeka,
te te te
wanatetemeka.
Walifikiria kwamba Mungu yuko mbali, kumbe katusubiria twende kwenye nyumba za kifahari.
Wewe
Kule kuna malaika na Yesu pekee wametusubiria twende tukale uzima wa milele.
wapi kapita?
Tukifika kule wote tulioshinda tutafurahi sana sana na kudunda dunda. Siku hiyo tulioshinda tukiwa na Yesu
Tutadunda dunda, tutadunda dunda, tutadunda dunda na Mungu wetu.
Twende, twende. Tu, tu, tu,
Tutadunda dunda,
tu, tu, tu.
tutadunda dunda, tutadunda dunda, tutadunda dunda, tutadunda dunda na Mungu wetu.
Tutadunda, tutadunda tukiwa na Yesu wetu, tukiwa na Yesu wetu, na malaika, tukiwa na Mungu wetu.
Tutadunda dunda, tutadunda dunda, tutadunda dunda na Mungu wetu.
Tutadu, tu, tu, tu,
Tutadunda dunda, tutadunda dunda na Mungu wetu.
tutadu, tu, tu, tu,
Tutadunda dunda,
tu, tu, tu.
tutadunda dunda.
Itafika muda wa kupewa adhabu zao wale wote waliotenda maovu duniani. Itafika muda wa kupewa adhabu zao wale wote waliofanya maasi, watapewa adhabu zao huko jehanamu, watapewa adhabu zao, watachapwa, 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 watacha cha cha cha,
Watachapwa chapwa, watachapwa chapwa, watachapwa chapwa na shetani. Watachapwa chapwa,
cha cha cha,
watachapwa chapwa,
watachapwa, wazinzi hao, watachapwa, waongo hao, watachapwa, wachawi hao,
watachapwa chapwa, watachapwa chapwa, watachapwa chapwa, watachapwa chapwa, watachapwa chapwa, watachapwa chapwa.
Pei huyu. Ah, pita picha tu pia hata pita picha. Wewe utulia sehemu moja. Wakimaliza picha hapa.
Njoo kwa Yesu, kimbia njoo, kimbia wewe, njoo kwa Yesu.
Mimi naenda kumuita yule yule pale. Mwite Prosper.
Acha kuhangaika sana kwa waganga wa kienyeji, ukitafuta majibu ya maisha yako, ukifika tu wanakwambia rudi kinyume nyume nyume.
Mwite Prosper. Kamwite Prosper aje rekodi. Aje rekodi.
Huko nyuma kwako wanataka nini? Huko nyuma kwako wanataka nini? Hebu jiulize mama, hebu jiulize baba, jiulize maswali hayo, nyuma kwako wanataka nini? Yesu ndiye jibu, ndiye jibu, Yesu ndiye jibu, jibu la mambo yote.
Ndo mwenye majibu ya maisha yako.
Yesu ndiye jibu, ndiye jibu. Yesu ndiye jibu, jibu la mambo yote.
Imefika wakati watu wanakudharau, wamesema huwezi, utafanikiwa. Usilie tena, Yesu amekukumbuka, amekukumbuka mama, usilie tena.
Amefuta machozi, machozi, amefuta machozi, usilie tena. Amefuta machozi, machozi, amefuta machozi, Yesu amekukumbuka.
Yo, hey. Je, kuna jambo asiloweza Yesu Kristo? Usijidanganye na dunia ya mpinga Kristo. Tafute Mungu, yeye huyo atakushindia. Tafute Baba, utanenepa wewe, utanenepa wewe mama. Yeah. Hey. Familia yako itanenepa mama, itanenepa baba. Oh. Yesu mkombozi, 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 mkombozi. Yesu mkombozi, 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 mkombozi.
Mkombozi wa ulimwengu alikuja hapa duniani akaacha utukufu wake mbinguni kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Mwanaume hata kaburi liliogopa kumshika, likasema, wewe Yesu nenda, ni mkombozi wa ulimwengu. Huyu Yesu.
Mwenzenu nipo kwa Yesu, ona ninavyopendeza. Jamani, nipo kwa Yesu, nuru imenizukia. Anajibu maombi, anatibu yale yaliyoshindikana, anaganga mioyo iliyovunjika. Wala siyo mchoyo, mama anakuita. Ukiwa na Yesu mama utapendeza, ukiwa na Yesu baba utapendeza. Yesu mkombozi, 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 mkombozi.
Twende. Huyu Yesu wewe.
Yesu mkombozi, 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 mkombozi.
Huyu Yesu mkombozi wewe. Hebu mpe Yesu tu makofi mengi mazuri na kigelegele.
Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Basi tuta moja kwa moja na mkabidhi maiki hawa jamaa Mlima Ukombozi, lakini msisahau kwamba leo ni siku ya mkesha. Baada ya mkutano huu tuna mkesha ambao unaendelea mahali hapa. Wangapi wana amani jamani? Wangapi wana amani? Haleluya. Basi tukae mkao sasa wa kusikiliza.
Twende, twende, twende. Sijaona. Haleluya. Twende. Nataka nione wanawake wakisimama wamsifu Bwana. Haleluya. Twende.
Makofi kwa Yesu.